Somo Juna, na wiki hii tuko na Zahra ambaye tulipata nafasi ya kuzungumza naye. Kikubwa zaidi ni kuwa alisilimu majuzi na yuko katika somo. Kwa hiyo tulipata muda akatupa mawili matatu. Karibu, jina langu ni Sity Shan.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Nzuri.
Sasa vipi kuhusu somo ball kwanza?
Iko salama, naendelea vizuri.
Je, waichukuliaje somo yako?
Somo yangu nimejipanga kabisa. Natumai itakuwa sawa na ni mara yangu ya kwanza, lakini natumaini na matumaini kwanza nitafunga, nione venye inakuwa, baraka zote na nazipokea zote.
Je, umeona ugumu wote katika hii saumu?
Hapana ugumu, kila kitu ukiwa na ile iko kwa roho yako lazima utaifanya. Hiyo ndo kitu moja yenye nimejua kuhusu Uislamu.
Na je, ni kipi kilichokupelekea wewe kuwa Muislamu?
Hebu niseme Uislamu, nimependa Uislamu toka zamani. Nimepita na marafiki wengi, nikiwa training, nikiwa shuleni, wana upendo, wanapendana sana. Tena si wale wana maovu mingi, wajua swala, maombi.
Wazazi, familia yote, uchukuliaje kuhusu kufunga kwako ama kuwa Muislamu?
Wazazi wangu wameipokea kwa furaha sana. Sababu sasa mimi ni mimi wa pili katika familia, ile familia ya babu kuwa Muislamu, na wanaichukulia kwa, hebu niseme wanaichukulia positively. Kwa sababu Uislamu ni dini ya upendo.
Uzuri zaidi umeuona katika huu mwezi wa Ramadhani ni nini?
Hebu niseme Ramadhan, nilikuwa tu nasikia Ramadhan, Ramadhan Karim, Ramadhan, nikiwa pale shuleni, nikiwa pale nyumbani, nasikia Waislamu waambiwa ni mwezi wao mtukufu wa kufunga, na ile mwezi wanafanya jitihadi sana, wanafanya jitihada mingi sana za kupeana, kusaidiana ili mtu apate zile baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hiyo ndo nataka nipate pia mimi huu mwezi wa Ramadhan. Sijaifunga, ni mwezi wangu wa kwanza. Kuwa mimi nimekuwa Muislamu kwa siku kadhaa tu, lakini natumai itakuwa sawa, nipokee hizo baraka pia.
Na kuna changamoto yoyote umeipata katika huu mwezi wa Ramadhani?
Changamoto ziko lakini si mingi vile. Najaribu kuzipitia zingine.
Kama gani changamoto?
Changamoto ya kwanza imekuwa, unajua ukibadilika tu ile ni kama kwa nukta moja, kwa sababu kuwa Muislamu si siku mingi, ni kwa lisali moja tu na ushakuwa na ushabadilika, hadi maisha yako yashabadilika. Unatengwa, unapata wewe maisha yako haikai venye ilikuwa inakaa hapo mbeleni.
Kwa hivyo umeshatengwa?
Hapo zamani nilikuwa nadhani Uislamu, unajua kuna zile vita zaambiwa ni za Kiislamu, lakini venye nimefika hapa nikakuwa Muislamu pia nimeona hakuna kitu kama hiyo. Hii ni porojo tu yapigwa pale nje, lakini unajua ni wale hawajui. Ukija hapa wajua kweli kuna amani. Waislamu ni wenye kupenda amani sana na wenye wana moyo wa kusaidia sana. Chenye nimepata muhimu sana katika mwezi huu wa Ramadhan ni kuwa ukiwa katika hii mwezi wajikinga na mambo mingi sana. Ile wajua kuna mambo zingine tunafanya tukiwa pale nje, ile na umefunga, unapata kinga ya kufanya mambo mingi sana, matusi, ile za kupishana pishana, unaepuka hizo mambo kama umefunga.
Nilipata fursa ya kuzungumza na mzazi wake na hakuificha furaha yake.
Mimi naitwa Sity Shan.
Okay.
Na kuuliza mtoto wako alisilimu. Je, swala la yeye kusilimu alichukuliaje?
Eh, nishukuru Mungu
Naam.
cause there's another step for me of.
Nasaha yako kubwa ama mawaidha yako makubwa kwa yule asiyekuwa Muislamu ni yepi?
Kwa wenye si Waislamu naweza waambia Kwamba Uislamu ni dini ya amani kama nilivyosema hapo awali, na upendo. Na pia kama mwezi huu wa Ramadhani ndio ule wakati muhimu sana. Ina umuhimu sana, ni kama kuliko hata siku 1000. Kwa sababu hii mwezi saumu ya kukinga, na pia wapeana ulichonacho kidogo wagawanya kwa wenzako. Yani wale, na usianze mbali sana, anza na wenye bado wako karibu na wewe kama familia yako hivi na wenye mnaishi na wao.
Kwa hivyo majirani mmegawanyana vyakula tuseme.
Ndio hiyo, lakini usiende mbali sana uwasahau wenye wako karibu na wewe.
Shukran, shukran sana.
Nami nawatakia Waislamu wote kwa jumla saumu njema, Ramadhan Karim.
Leo nimepata kujua kuwa somo si ngumu. Somo ni kinga, yaani asomu junna. Tukutane tena wiki ijayo kwenye safari nyingine. Jina langu ni Sity Shan.